Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Twesige Victor, natokea Businde. Mimi nilikuwa na tatizo la macho, nimeshikwa macho nikiwa shuleni Shinyanga. Macho yamenishika nikaanza sioni, nikiangalia kwenye daftari mambo yote yanayeyuka, nikiangalia kwenye kitabu vinang'aa. Sasa nikawa najiuliza kuna nini? Nikaenda huko nikateseka teseka, nikatoka nikaja nyumbani. Kwa sasa hivi nimemaliza mwaka mmoja tayari na miezi kama sita hivi, macho yananisumbua. Nimefanya kila mbinu imeshindikana. Madawa huko ya kienyeji ndio mwisho. Wameweka kila kitu imeshindikana. Lakini kilichokuja kunisaidia ni kitu kimoja. Nilikuwa nasikiliza vipindi vya huyu baba. Mimi kusema kweli nashindwa kumuita mchungaji. Mimi naomba nimuite askofu kwa anayoyatenda. Ni mchungaji gani ana watu kama hawa? Ni mchungaji gani anaponya watu kama hawa? Macho yangu mimi nimekuja hapa, nisingelimtazama mtu aliyesimama pale mwishoni mlangoni. Nisingelimuona never ever. Na nilikuwa nishasema kwamba mimi na shule mwisho. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli wewe naona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikiliza redio, nikamsikiliza mchungaji Robert, lakini mimi nikajiuliza kama anaponya mimi kwa nini sipone? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafuatilia vipindi vya redio Karagwe. Hivi ni jini gani ambayo nitakaa nayo wakati anasema jina la Yesu? Nikasema ni jini gani? Freemason yupi atasimama na jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa shapata taarifa kwa sababu watu wa vijijini wanaongea ongea tu. Hawajui maana ya Freemason ni nini, hawajui maana ya Freemason Illuminati ni nini. Yaani wapo hapo tu wanaongea ongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilichokifanya baada ya kusikiliza vipindi, nikawa nafuatilia, nikachukua simu, nikampigia, nikamtumia message mara ya kwanza. Nilimwandikia kwa Kiingereza, nikamwambia tatizo langu ni macho, lakini mchungaji naomba niombee. Alichonitumia niambia kwa imani yako utapona. Sasa nikajiuliza sana, sasa imani yangu mimi nateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye nikasema siku nikionana na wewe nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Nikapanga, nikawa nasikiliza vipindi, nikasikiliza semina. Semina nikamwambia wazazi, mimi naenda wapi? Mrushaka. Unaenda kufanya nini? Mimi naenda kupokea tiba ya macho. Wananiambia hamna hela. Nilikuwa na simu. Nikamwambia nitauza simu yangu niende. Basi shetani alivyo mjinga, simu mdogo wangu akaidondosha kwenye maji ikaharibika. Lakini nikamsihi Mungu nisaidie. Basi ndo alikuwa mdogo wangu, yeye alikuwa na mfugo wake, mfugo ukaja ukapata stroke, ukavunjika miguu. Basi ndo huyo mbuzi akafa, wakauza. Nikamwambia mdogo wangu, nikopeshe hiyo hela basi mimi niende, nikija nitakulipa. Basi wazazi wakasema, sasa wewe hela utaitoa wapi? Nikamwambia nyinyi mnyamaze, mimi namwambia mdogo wangu. Basi ndo mdogo wangu akanipa hela. Nilivyo nimeshika hela mkononi, nikampigia mchungaji simu. Nikamwambia mchungaji, naumwa. Hata ungeniambia kwenye redio, siamini kama nitapona. Ila ukinigusa tu hivi kwenye macho yangu, ukaweka tu hivi, nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu nikaijenga kwamba nitapona akinishika. Safari nikaianza. Jumatano wazazi wakanituma Gurioni, nikasema nitaenda, lakini pamoja na kuwa kesho sipo, naondoka. Wakawa na bishibishi asubuhi, walishangaa mimi na begi. Begi mimi na basi, nikaondoka. Nikaja hadi nikafika hapo, nikasaini, nikamaliza kusaini, nikapatiwa hii kadi hapa. Na vingine nilikuwa siwezi kuisoma, lakini sasa hivi nasoma, kuna RG, kuna EF, Karagwe kesho. Jamani, nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kweli, mimi sina cha kusema. Labda mimi naamini kitu kimoja. Yesu Kristo alipomponya yule mtu, alimwambia aende akajionyeshe kwa makuhani. Si ni sawa? Sasa na mimi kutoka kwa mchungaji Robert, kwa utakachokifanya, mimi sitasema lolote. Nataka niende kwanza nijionyeshe kwa wale wanaosema kwamba kuna madawa wanasema sijui nembe na nyungu. Unajifunika yani mpaka unatoa jasho hadi machozi, kwamba nisipofanya hivyo siponi. Sasa nataka utakachokifanya, Niende niwadhihirishe sikuingia kwenye mbira nyungu, bali nimepona. Alafu baadaye nitakuja kusema jambo na Mungu awabariki. Nashukuru sana, mimi niko huru tangu sasa.
Katika jina la Yesu. Wote mngeweza kuflow kutiririka kama huyu kaka hapa, Karagwe ingekuja kwa Yesu. Na seminari nimepata vyombo hasa. Yaani hawa wawili watatu waliozungumza nimesikia kuburudika kweli. Wanazungumza vizuri. Huyu alikuwa aone amehangaika kweli. Lakini sikiliza hapa. Anaona. Na anasema nataka rudi kwa makuhani huko awadhihirishie kwamba anaona. Alikuja amesajiliwa, amepewa kadi ambayo itamwezesha kupata huduma kanisani. Kuna kadi unasajiliwa unapoingia kwenye semina, unapewa. Naongea na wewe hasa ambayo unasikia radio. Tulioko hapa sote tunaelewa. Lakini nazungumza na wewe unayesikia kwenye radio. Ukifika hapa kwenye usajili unasajiliwa, unapewa kadi. Semina hii ya mwezi wa 12, sikiliza maneno haya. Mtu huyu amekuja haoni. Kadi amepewa juu kuisoma, saizi anaisoma. Yesu ni muweza. Anaona mpaka kule. Hebu nyanyua hicho kitu, hicho kitu ni nini kile? Hebu rudia tena, huyu alikuwa amelala kidogo.
Ni bendera ya rangi ya zambarau inachata katikati.
Nauliza, Yesu anaweza hawezi? It's a God of impossibility. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu. Wasipoamini kwa neno, wataamini kwa tendo. Hebu wanaokusikia kwenye radio, wanaopiga kelele, mchungaji Robert Freemason ana nyoka, msiende. Huku ndio kelele zimejaa huko. Ana nyoka, ana shimo, ana nini. Wewe umeshaona Freemason hapa?
Sijaona.
Umeona uzima.
Mimi nimeona uzima tu. Lakini shida hawajui nini maana wanachokiongea. Yaani Waingereza wanasema they don't think before they talk. Wanaongea tu, yani wanaenda na upepo kama bendera ile.
Haya. Kijana anasema mnasema bila kufikiri. Na hamna ushahidi. Jamani, nyinyi nyote mlioko hapa mnaona uzima tu hapa. Lakini huko mapepo yanazungumza. Mapepo yanaogopa. Majira yanaogopa mchungaji Robert. Wachawi wanaogopa mchungaji Robert. Na ndio maana unaona wanahangaika, oh Freemason, oh ananyoka, watu wasije, lakini cheki pamejaa mpaka nje. Chezea Yesu wewe. Mshike jirani yako mwambie hapana, chezea Yesu wewe. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya kijana huyu. Asante kwa maana atakwenda kuwa shahidi kwenye kijiji chote kile katika jina la Yesu. Adui zako wawe ni adui wa Bwana tangu sasa katika jina la Yesu. Aliyekuchezea upofu umrudie yeye na wewe uwe mzima katika jina la Yesu.